Inawezekana uamini mwisho wa mambo yote au mwisho wa dunia, lakini amini mwisho wa kipindi na wakati ulio nao, kwamba kipindi kwamba ni kizuri kiasi gani, kwamba ni kibaya kiasi gani, kina mwisho. Kwamba unaishi kwa changamoto kiasi gani katika kipindi hicho, ni vema uamini ya kwamba kina mwisho. Kwamba mambo yanapangika kiasi gani, hayapangiki kiasi gani, wewe jua kina mwisho. Na mwisho wa kipindi kigumu, kibaya au kizuri, wote unategemea kitu cha aina moja. Unapokuwa kwenye kipindi hicho unafanya nini? Kwa sababu pamoja na kuwa kwenye kipindi kigumu unahitaji kuwa faida. Hata kama kuna neno umefanya haujawa faida, hata kama kuna kitu kimetokea haujawa faida, unatakiwa baada ya dakika 2-3 useme ila natakiwa niwe faida, ila nilitakiwa niwe faida. Kwa vyovyote vile nitafute namna niwe faida. Wewe ishi tu maisha hayo, kwa sababu sio kana kwamba ukifa ukafika mwisho wa maisha yako ukiwa umeharibu haribu kila mahala, si kana kwamba ndo unakuwa umeleta faida yoyote. Kwa hiyo kwamba ni mwisho, karibia na mateso yako, basi watu hata kama ule mwisho unatokea wanasema kwa kweli Mungu angalimsaidia mtu huyu kwa sababu ya moyo huu aliyouonyesha pamoja na mazingira haya yalivyokuwa. Moyo huu alioonyesha mtu huyu kwa kweli angelisaidiwa na Mungu. Amen. Ndio. Kwa kweli mtu huyu angebaki na thamani na heshima hii. Na ni kweli kuna watu ambao mmechagua kwamba mimi inawezekana siwezi kugusa maisha ya wengi, ila nitagusa maisha mtu mmoja wawili, nitayagusa sana. Hilo ni moja ya wazo zuri na wazo kubwa. Amen. Hilo ni moja ya wazo zuri na moja ya wazo kubwa, kwa sababu niliwahi kusema na nasema tena. Unafahamu mwisho wako ni lini? Mwisho wako ni lile jambo lililo mbele yako, ule ndio mwisho wako. Na narudia tena, mwisho wako ni lile jambo lililo mbele yako. Yaani alimadamu umekosa umakini wa kufanya vizuri linalokuwa mbele yako, ukidhani utafanya na mwaka kesho, utafanya na kesho, amini usiamini, hautalikuta hiyo kesho. Kwa sababu sio kila aliyekutwa na tukio fulani kwenye maisha yake alijiandaa kukutana nalo, alikubaliana na tukio hilo. Mungu katika maeneo mengine ameruhusu matukio kinyume cha mikakati, na hata naweza nikakwambia amewahi kuruhusu matukio kinyume cha neno lake. Yaani kuta ni kama neno lake limeagiza itakuwa hivi, utapita hapa, yatakuwa haya, mpaka kitokee hiki ndipo mambo yatakuwa hivi. Alafu baada ya wakati anasema jambo hili nalipotelee mbali. Nalipotelee mbali nami. Kuna mahali pale aliongea kabisa, lakini kuna maeneo mengi ukichambua Biblia utaona kuna mahali hicho kitu hakikuwa kilivyokuwa kimetamkwa, kimetabiriwa, kimetarajiwa. Alafu maisha yakaendelea kwa maisha, mambo yaliendelea kwa mambo. Mimi ninachosema, kama hakutatokea mwisho wa wote, amini katika mwisho wa maisha yako. Na mwisho wa maisha yako hauko mwaka kesho kutwa.
Hauko baada ya uchaguzi, hauko baada ya wiki moja, baada ya wewe kuonana na fulani, kusema kitu fulani, kufanya kitu fulani. Ndio maana naweza kukuta mkakutana na lugha, mchungaji, mnaongea sana. Tunaongea kwa sababu unaweza ukawa ndo mwisho, kwa inatakiwa walau ulilokuwa nalo moyoni ambalo unajua kabisa lilitakiwa lijulikane, uliongee. Lakini pia kuna ufunuo ambao Mungu, tutumie hizo lugha sasa za Kipentekoste za kiroho, sasa inawezekana ndo mkaelewa zaidi. Kuna ufunuo Mungu amenipa kwenye eneo fulani. Najua kwenye maeneo mengi, na hata mimi niwahi kuhubiri na unawezekana ulichukulia vile. Sema Yesu alinyamaza kama kondoo aendaye machinjoni. Wakati wa mateso yake alinyamaza, hakufunua kinywa. Lakini ufunuo na uhalisia ni kwamba Yesu hakufunua kinywa cha kulipa kisasi. Hakufunua kinywa cha kuwapiga wale watu. Si kana kwamba Yesu hakuongea wakati wote wa mateso yake na maumivu yake. Nanisikia? Yesu hakufunua kinywa cha laana cha kuwapiga wale watu, cha kupambana na wale watu kwamba sasa mnatakiwa mupigwe kwa sababu mnamchezea mwana wa Mungu, naichezea neno la Mungu. Hakufunua kinywa kutamka vita, kuwapiga wale watu, kutamka maneno ya kuwapiga wale watu, ama kuita mamlaka ya kuwaua wale watu. Hakufunua kinywa, hakusema maneno ya kuwaua ama kuita majeshi ya kuwaua wale watu. Sio hakusema kulalamikia ubaya wanaoufanya. Kwa habari ya kulalamikia ubaya wanaoufanya, amelalamika mpaka dakika ya mwisho. Kwa habari ya kusema Mungu, kwa nini mambo yako, ameongea mpaka dakika ya mwisho. Some eneo moja hapa kidogo katika Luka, nadhani Luka hapa, Luka mtakatifu 23 mstari wa 27. Yesu hakusema, tuongee machache hayo, tuache mpaka yuko Golgotha, Eloi Eloi lama sabakatani, imekwisha. Yaani mahali pote Yesu aliongea. Hebu soma hapo, nasemaje?
Luka Mtakatifu sura ya 23 na ule mstari wa 27 anasema, mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea.
Anasemaje? Ndio. Ndio.
Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu.
Akasemaje? Ndio. Ndio. Kwa nini?
Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu?
Ndio. Sasa sikia, huyo Yesu kabeba msalaba hapo, anaenda Golgotha hapo. Hapo anaenda Golgotha hapo. Yaani hivyo ndo ameshachakazwa, lakini bado anawaambia saa inakuja watakapoiambia milima tuangukieni. Anaongea na wale watu wako pale. Bwana asifiwe. Unaongea Yesu yupi aliyenyamaza wakati anateswa? Ndio maana mara nyingi na wajibu wanasema Yesu alinyamaza, anasema mzungu, Yesu wa Ulaya, Yesu wa Marekani, huyo ndo aliyenyamaza wakati wa mateso yake. Yesu wa Biblia hii aliongea mpaka sekunde ya mwisho anakata roho, aliongea.
Na aliongea akiwa anamjulisha kila mmoja mpaka pale yuko na jambazi. Yule aliyesema vizuri akasema wewe tutakuwa pamoja peponi. Ila huyu haikunyaga. Yani hata kama ni kimya kile hakufafanua sana juu ya yule, lakini alisema wewe usione shaka, wewe tutakuwa pamoja peponi. Umenisemea vizuri, tuko hapa. Lord hoja ikunyaga huyu atanikuta huyu. Wamsiojua Kinyakyusa. Huyu atanikuta huyu, mimi natangulia. Kwa sababu mimi hapa na mimi nautoa uhai ili wasivunje miguu. Kwa hiyo mimi natangulia. Uju ikunyaga uju kuisha pitasi. Anakuja baadaye huyu. Atanikuta. Ataniona baadaye. Haleluya. Sasa wewe uko duniani huko wanaongea Yesu yupi aliyenyamaza? Sababu hiyo ndio shtaka, nyamazeni. Yesu alinyamaza wakati wa mateso. Yupi? Yupi aliyeletwa na vyuo vya theolojia? Yupi aliyetoka Ulaya akaja na misaada ya mitumba? Huyu pengine